Sana TV.
Salatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo tangu jana, yani ni siku ambayo ni msiba, na msiba huu ni msiba wa familia, lakini ni msiba wa umma wa Kiislamu, kwa sababu mashehe zetu wanatufundisha, na leo nimebahatika, najiona bado mwembamba mwembamba kusimama hapa kwa sababu wako maulama wakubwa hapa, lakini nasimama kwa kofia ya mzee. Kwa hiyo ndio maana nimesimama hapa, lakini nisingeweza. Lakini katika mafunzo ambayo tumepewa ni kwamba ulama akiondoka inakuwa ni msiba wa umma, lakini maulama kwa mafundisho ya dini yetu ni watu ambao kutokana na elimu walizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuzipata, wanakuwa wanaishi ndani ya mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokana na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu sura ya pili aya namba 154 anatuambia, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi. Sasa ambaye mtu ameishi katika dini mpaka anakufa na sifa zake zimeendelea kumwagwa hapa, mmezisikia katika matendo yake, basi sisi huyo tunasema bado kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu mwenyewe wa Ta'ala, yuko hai. Na kwa sisi baada ya hayo Mwenyezi Mungu anatufariji, anatuambia tena katika ile ya 155, wala nabluwanakum. Sheikh wala nabluwanakum, kwamba atatuonja, atatuonja bishai'in min al-khawf wal-ju' wa naqsi min al-amwali wa anfusi wa thamarati wa bashiri sabirin alladhina idha asabtuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia hayo kwamba tukionjwa tumepata msiba kama umma, ametuambia pakutokea, tumrejeshe yeye, na tukisha kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi anatuhakikishia kwamba tutakuwa katika wale watu ambao ulaika alaihim wa ulaika humul muhtadun. Sifa njema hizo ambazo sisi tunakuwa nazo kwa sababu tumepata subra. Tuombeane sote subra, tuombee familia subra, tuombeane sisi wafiwa wengine subra. Ni msiba mkubwa. Tumombe Samaha al-Mufti awe na subra, tuwaombe ahlu baiti wawe na subra. Nimeona sahibu hapa ameguswa, pole sana sahibu. Inshallah hilo ni jambo ambalo mzee wangu naamini angelisema kwamba tuwe na subra, lakini kwa sababu tunapata fursa ya kusema hapa na kunasihiana kama hivyo, tuwe na subra, lakini tunapata fursa pia kwa sababu kuna mambo yanaendelea, na ndio maana mnatuona tuko hivi, wengine hawajaweza kuja, wengine wamekuja, lakini ndio ndivyo tunakaa tu, hatuonani midomo na pua. Sio kwa mapenzi yetu, ni katika majaribu ya dunia. Kwa hiyo tuendelee kufuata miongozo ambayo tutapewa na mamlaka, tujaribu kufuata miongozo hiyo ili tuweze kunusurika na janga hili ambalo linatukabili.
Insha Allah. Tumuombee shekhe wetu apate Janna Firdaus, kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja ya viwanja vya peponi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tupate hatma njema insha Allah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya kila anayejua kusema hushindwa kusema kutokana na ukubwa na uzito wa msiba wa Sheikh wetu Sheikh Ismail Muhammad ghafarallahu lahu wa rahima. Sheikh Ismail Muhammad, kwa uchache wa maneno, ana mchango mkubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu, katika nchi yetu ya Tanzania. Ana mchango mkubwa sana kiasi cha kwamba hatuwezi kuhesabu kimoja kimoja katika mambo aliyoyafanya katika dini. Ni mengi mno, na hayo yote atayakuta katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Lakini kubwa, Sheikh Ismail ilikuwa ni alama pia ya Uislamu katika nchi. Yaani akipita Sheikh Ismail Muhammad nje au barabarani au mtaani, watu wanajua Uislamu ule unapita, Uislamu ule unapita. Watu wa namna hii ni wachache sana, wala kuvaa kanzu na makoti si sababu ya kuonekana kwamba ni Uislamu. Yeye ilikuwa ni alama ya Uislamu hasa kwamba Uislamu ule unapita. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tumefelewa, tuna msiba mkubwa uliotupata ambao inatakiwa kweli tuwe na subira. Inatakiwa kweli tusubiri, kwa sababu tulikuwa tukishirikiana naye, tukishauriana naye, akitushauri sana katika mambo mbalimbali ya kheri ya Uislamu, akifundisha. Kumbuka mwenyewe nilimwomba aende akafundishe kule katika madrasa yetu Salafia. Alikwenda akafundisha bilbalash, hakutaka kitu chochote, alikwenda akafundisha tu na kwa juhudi kubwa, na akajipinda kweli kweli katika kazi hiyo. Kwa hiyo juhudi yake ilikuwa ni kubwa sana, na akiutaka Uislamu siku zote uende mbele, akitoa fikra za juu sana kuhusiana na masuala ya maendeleo katika Uislamu. Na mimi ni mmoja katika washauri wangu wa karibu, mtu wa tariqa, mtu wetu, tunaweza tukasikilizana vizuri na ana maneno mazuri, kwa sababu si kila ushauri unaweza ukaufuata, lakini alikuwa na ushauri mzuri sana, huwezi kuacha kuufuata ushauri wake. Hii ni katika jumla ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa shekhe wetu Sheikh Ismail. Na mwanachuoni kama huyu ndio maneno ya Sayyidina Umar yanayosema, idha mata alimun dakhalat thulma fil Islam, afapo mwanachuoni kunaingia kea, kunaingia ufa katika Uislamu. La yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard, kea ile au ufa ule hauzibwi na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Kila itakavyokuwa tumempata badali, itakuwa ni badali kwa sababu hayupo na badali ipo, lakini hatuwezi kupata staili aliyokuwa nayo Sheikh Ismail Muhammad. Hatuwezi kupata ushauri aliyokuwa nao Sheikh Ismail Muhammad. Hatuwezi kupata huruma aliyokuwa nayo Sheikh Ismail Muhammad, akiwapenda wenyeji, akiwapenda wageni. Tashuhudia hapa tuna watu wageni, lakini ameweza kuishi nao vizuri na kuwaelekeza vizuri. Kwa kweli huu ni msiba mkubwa sana, Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie na amrehemu na ajalie kaburi lake katika jumla ya bustani katika mabustani ya peponi. Mimi na kwa niaba ya baraza na Waislamu nimepokea msiba huu kwa uchungu mkubwa na kwa uzito mkubwa, lakini hatuna budi kurejea kwenye yale yale mafunzo yetu yaliyosomwa sana hapa ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na ili tuweze kupata thawabu za kusubiri juu ya mwongozo wa Mtume, as-sabru inda sadamati al-ula. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subira sisi sote. Wallahu waliyut tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أزكى الصلاة وأمها وعشرتها يعطر القوم بين نشرها العطر مخلوقات بعبير المسك زاكية من طيبها خرج أن ينتشر عن العصا والثرى والرمل يتبعها علم السماء ونبات الأرض والمدر وعد وزن مثاقيل الجبال كما يلي قطر جميع الماء والمطر وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غنى ويستطر والوحش والطير والأسماك مع نعم عليهم الجن والأملاك والبشر وذر ونمر مجمع الحبوب كذا وشعر والصف والأياش والوبر وما أحاط به علم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر وعد مائك التي مننت بها على الخلائق المنزل ومضي حشر وعد مقداره السامي الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخروا وعد ما كان في الأكوان يا سند وما يكون إلى أن تبعث صور في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرض أو يزال بها السماوات والأرض مع الجبل والعرش والفرش والكرسي وما حصلوا ما عدم الله موجودا وأوجد معلوم الصلاة وما ليس تنحصر تستحق العدم جميع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها أمل يقضى فيعتبر وعد أضعاف ما قد مر من عدد ما أضعافه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضعيفهما الفقر منتشر وكل ذلك متروك بحقك في أنفس خلقك إن قالوا وإن كثروا يا ربي واغفر لفرها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكلنا سيد العفو المقتدر وقد أتيت ذنوب لا إله لكن عفوك لا يبقي ولا يذر والأمر عن كل معلوم أشكرني وقد أتى قضاء منتشر أرجوك يا ربي في دارين ترحمنا بجاه من في يديه سبع الحجر أرجوك يا ربي في دارين ترحمنا بجاه من في يديه سبع الحجر أرجوك يا ربي في دارين ترحمنا بجاه من في يديه سبع الحجر يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينحصر وكل لطيفة بنا في كل نازلة لطفا جميعا بنا ولتنحصر وكل لطيفة بنا في كل دين ينتشر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه عمر وجد عثمان ذي النورين من كمل له المحاسن في الدارين والظفر كذا علي مع ابنه وأمه مع الآباء كما قد جاءنا الخبر سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غرر وحمزة وكذا العباس سيدنا والألواس والأتباع قاطبة ما جن ليل الليالي ولا سحر يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم بجميع الشؤون في الظهور والبطون على من منه انشقت الأسرار الكاملة في ذاته العالية ظهورا، وانفلقت الأنوار المنطوية في سماء صفاته السنية بدورا، وفيه اختلفت الحقائق منه إليه وتنزلت علوم العالم به فيه عليه، فعجز كل من الخلائق فعم ما أودع من السر فيه وله تضاءلت الفهوم وكل عجز ويكفيه، فذلك سر المسعود لم يدركه منا سابق في وجوده ولا يدركه على سوابق شهوده، فأعظم به من نبي رياض الملك الملكوت بزهر جماله زائر مؤنسة وحياء معالم جبل
بفيض أنوار سره الباحرة متدفقة ولا شيئا إلا وهو به منوط بسره ساري معود
إلى بين يديك فلا يصل واصل إلا إلى حضرة المعاني ولا يهتدي أحد إلا بأنوار إلا الله يعرفني إياه معرفة أشهد بها مهيأ وأسير بها من إله كما يحبه ويرضاه وأسلم بها من مروج موالي الله الله الأمر إليه يعود. الله عالم الوجود وما سواه مفقود إن الذي فرض عليك القرآن
Taratibu taratibu jamani.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم منا عليه أفضل الصلاة والسلام. إنا لا نشرك قدر عظيم
ولا ندرك ما يليق به من الاحترام والتعظيم.
صلوات الله تعالى وسلامه وتحيته ورحمته
وبركاته على سيدنا
محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه عدد الشفيع والوتر وعدد كلمات ربنا تامة المبارك.
أعوذ بكلمات الله
من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق.
الحي الذي لا يموت.
سبحان إنك على كل شيء قدير. سبحان إنك على كل شيء قدير. سبحان إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. سبحان إنك على كل شيء قدير.
رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضلا من الله إن الله بصير بالعباد. فضلا من الله، فضلا من الله إن الله بصير بالعباد. لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك من تشاء. كل شيء قدير. الليل في النهار ثم النهار في الليل ثم من تشاء. قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه حريص عليكم. لا إله إلا هو رب العرش العظيم. لا إله إلا هو عليك رب العرش العظيم. لا إله إلا هو.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي شرفه وعظم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي بجله وكرم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد نور الهدى رحمة العوالم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد ما صام صائم وقام قائم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. هذا عبدك وأنت أعلم به منا ولا نعلم منه إلا خيرا، وقد أجلسته لتسأله. اللهم فثبته بالقول الثابت في الآخرة.
آمين.
اللهم فثبته بالقول الثابت في الآخرة. اللهم فثبته بالقول الثابت في الآخرة كما ثبته في الدنيا. اللهم ارحمه وألحقه بنبيه. اللهم إني أسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة
وترابه الطيب الطاهر الذي ضم أن لا تعذب هذا الميت في قبره. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر العباد بالموت والفناء ليبلوكم أيكم أحسن عملا وأن سعيه سوف يرى. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها خلقناكم للأجر والثواب، وفيها نعيدكم للدود والتراب، ومنها نخرجكم للعرض والحساب. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وصحبه أجمعين وسلم.
هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا شيخ إسماعيل بن محمد، يا شيخ إسماعيل بن محمد، يا شيخ إسماعيل بن محمد، يرحمك الله. ذهبت عنك الدنيا وزينتها، وصرت الآن في برزخ من برازخ الآخرة، فلا تنسى العهد الذي فارقتنا عليه في دار الدنيا وقدمت به إلى الدار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله
فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وبأمثالك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم فلا يزعجاك ولا يرعباك ولا يعولاك، واعلم أنهما خلق من خلق الله تعالى كما أنت خلق من خلقه.
صلى الله عليه وصحبه أجمعين وسلم.
فإذا أتياك وسألا لك وقالا لك من ربك ومن نبيك وما اعتقادك وما الذي مت عليه، فقل لهما الله ربي حقا. فإذا سألك الثانية فقل لهما الله ربي حقا. فإذا سألك الثالثة وهي خاتمة الحسنى فقل لهما بلسان فصيح طلق بلا خوف ولا فزع: الله ربي ومحمد النبي، والإسلام ديني، والقرآن إمامي، والكعبة قبلتي، والصلوات فريضتي، والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني، وإبراهيم الخليل أبي، وأنا عشت ومت على قولي لا إله إلا الله محمد رسول الله.
صلى الله عليه وصحبه أجمعين وسلم. إلى الله محمد رسول الله
تمسك يا عبد الله بهذه الحجة، تمسك يا عبد الله بهذه الحجة، تمسك يا عبد الله بهذه الحجة، واعلم أنك مقيم بهذا البرزخ إلى يوم يبعثون. وإذا قيل لك ما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم وفي الخلق أجمعين، فقل هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاءنا بالبينات من ربه فآمنا به واتبعناه وصدقنا برسالته، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
صلى الله عليه وصحبه أجمعين وسلم.
واعلم يا شيخ إسماعيل من محمد أن الموت حق، وأن نزول القبر حق، وأن سؤال منكر ونكير فيه حق، وأن البعث حق، وأن الصراط حق، وأن الجنة حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. نستودعك اللهم يا أنيس كل وحيد، ويا حاضرا ليس ببعيد، آنس وحدتنا ووحدته، وارحم غربتنا وغربته، ولقنه حجته، ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد نسألك أن لا تعذب هذا الميت في قبره.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد نسألك أن لا تعذب هذا الميت في قبره.
Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi.
اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد نسألك أن لا تعذب هذا الميت في قبره.
Allahumma salli wa sallim alaihi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma salli wa sallim Allahumma salli wa sallim.
اللهم أسلمه إليك الأشحاء عن أن ينزل به هذا الحادث الذي تنفر عنه النفوس بطبها، فخرج من سعة الدنيا ومن الحياة إلى ظلمة القبر وضيقها، وفارقها من كان يحب قربته، وفارقه من كان يحب قربته، ونزل بك وأنت خير منزول به. إن عاقبته فبذنبه، وإن عفوت عنه فأهل العفو أنت. أنت تجد من تعذب غيره وهو لا يجد من يرحمه. أنت غني عن عذابه وهو فقير إلى رحمتك. اللهم تقبل حسنته، اللهم تقبل حسنته، اللهم تقبل حسنته، واغفر سيئته، وعذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار، واكفيه كل هول مشقة دون الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin Rabbil alamin. Amin Rabbil alamin. Amin. Amin Rabbil alamin. Amin Rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Shaitanir rajim.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بفضلي.
Bismillahirrahmanirrahim.
سبحان.
Subhan wa salam. Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
الفاتحة.
Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu.
Kabla ya kukamilisha dua, ingawa hali yangu ya kiafya si nzuri, ndio maana nimevaa kikoti hichi na kifua, lakini nahisi kama nitakuwa sikufanya haki. Sisi itikadi yetu, maiti anafurahi na yale ambayo alikuwa akifurahika nayo duniani.
طيب.
Sheikh Ismail katika maisha yake, kitu ambacho alikuwa akiadmire na kukipenda na akikisikia akikiona raha ni kwamba siku alokwenda na Said Hussein Badawi Lamu, uhai wa Mwenye Darus bin Habib Saleh Jamali Leila. Habib Darusi ni ndugu yake huyu Mwenye Badawi tunamwimbia kasida yake bi Rasulillah, alikuwa yuhai. Wakaenda wakamwimbia Samai, wakasoma Samai Ribat. Samai ilikuwa nzuri ya hali ya juu kabisa, naweza kusema Mwenye Darusi hajapata kuiona utamu wake kama ule. Aliwashika mkono pale pale, twendeni mkamsomee mwenyewe, twendeni mkamsomee mwenyewe. Akawachukua ziarani, wakaenda kumsomea Habib Saleh bin Ali Jamali Leil. Basi kisa kama hichi mwenyewe anakipenda bila kiasi. Ndio watu wa mwanzo waliopata bahati kwenda kumsomea katika dhariha yake Habib Saleh kwa amri Mwenye Darusi. Nilipokitoa kisa hichi akaniongezea na kisa cha pili, akaniambia basi ujue na mimi ndio mtu wa mwanzo nilifanya recording katika studio na Said Hussein bin Ahmed Badawi, mimi na yeye tu katika East Africa, hakuna mtu wa mwanzo. Ukiviona vinaelea vimeundwa.
Vimeundwa.
Ile dua ya Habib Saleh, Habib Saleh akaona ni Mwenye Darusi aliona raha bila kiasi. Na Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abu Bakar bin Sumaiti alikuwa akiwaita ani wenda wakamwimbia kasida. Hata siku ya mapinduzi ya Zanzibar, Habib Omar na Said Hussein Badawi na ami yangu na Said Ahmed Muhammad bin Amai wote walikuwa Sharifu Musa wanamsomea Habib Omar samai, ile samai ilivyokuwa akionia tamu. La pili, la tatu, katika jambo alikuwa akilipenda na kulionia raha katika maisha yake, siku ya harusi yake Sheikh Ismail Yashapangwa ya kupangwa, mara kazuka Said Ali Badawi, si siku zake za mipango ya kuja, akaona raha bila kiasi, watu wote wakatanazal, wakampisha yeye asome khutba na kumwozesha. Hilo linamfurahisha kila akikumbuka. Na mimi ile kukumbuka hisani nimefanya nini hii tu bakhili, ndio nimefulika hii shale Habib Ali juu ya nini jeneza, lakini kuzikwa nataka nizikwe na mimi. Allahumma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا من وفق على الخير للخير وإنه عليه، وفقنا للخير وإنه عليه.
Amin. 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 Amin.
اللهم افتح أبواب السماء لروحه، اللهم جافر الأرض عن جنبيه، اللهم لكن حجته، اللهم ثبته على الحق، اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin Rabbil alamin.
سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت.
Amin. Amin. Amin.
اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت.
Amin. Amin Rabbil alamin. Amin Rabbil alamin. Amin Rabbil alamin.
ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin. Amin. Amin Rabbil alamin. Amin.
اللهم يا سميع يا رحمة اغفر لنا واغفر وارحمنا وارحمنا ووالدينا ووالدينا واجعلنا وإياهم من الذين آمنوا على رسلك.
Amin Rabbil alamin. Amin. Amin. Amin Rabbil alamin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kisa hichi nitamani kitoe msikitini na Ustadh Hadi anisadikishe, kwa sababu alikuwa kwa yeye na Ustadh Adam na Abdul Khaliq na wengine. Ahsantum. Natoa shukurani, mimi nafaa kwa kutoa shukurani kabisa, na kushukuruni sana sana, jazakumullah khair, kutoka jana na kutoka kumuuguza Sheikh Ismail. Sikwambia jazakumullah khair, Mungu ndo atakulipeni inshallah. Mmemfanyia mwema na nyinyi mtapata mema inshallah. Mmefanya mema na nyinyi mtalipa mwema inshallah. Mwenyezi Mungu atazihesabu hatua zenu, taabu zenu, mashaka mliochukua yote atakulipeni. Msiondoke hapa ila mmesamehewa dhambi zenu zote inshallah, mmekidhiwa haja zenu zote inshallah, kwa baraka ya Habib Saleh bin Ali bin Abdullah Jamali Lelo sallallahu alaihi wasallam.
فإن مطايا القصد نحوك أمتي. ويا سحب الجود الإلهي أمطري، فإن أكف المحل تلقاك مدتي.
Amtiri nahwak
بحرمة هادينا ومحيي قلوبنا ومرشدنا نهج الطريق القويمة.
sallallahu alaihi sallallahu alaihi.
فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا رب ثبتنا على خير ملتي. وصل وسلم دائما الدهر سرمدا على خير مبعوث إلى خير أمتي، محمد المخصوص منك بفضلك العظيم وإنزال الكتاب وحكمتي. Hii kasida alimfundisha yeye, nimesoma kutoka kwake, alikuwa akipenda kweli kweli, yeye ndo alimfundisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, hapa ndio tumemfikisha shekhe wetu, mlezi wetu, baba yetu Sheikh Ismail bin Muhammad bin Salim. Hapa ndio tumemzika. Alihusia kuzikwa karibu na mama yake, kwa hiyo hapa yuko makaburi ya Msasani upande wa baharini. Kwa hiyo alhamdulillah, tunawashukuru wote waliojitokeza kwa ajili ya kutekeleza hili la kumstiri shekhe wetu, mzee wetu, kwani huu ni msiba mkubwa, si kwa watoto wake wala wanafunzi wake, bali ni kwa Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla. Msiba mkubwa ambao kwamba umetupata. Mwenyezi Mungu atupe subra, atupe uvumilivu, lakini pia tutoa shukrani kwa wote waliokuja na wakaacha makazi yao kwa ajili ya kumstiri mzee wetu. Na mzee alhamdulillah jana ndio alifariki katika nyakati za saa 12:30 jioni, na hii leo ni alasri, siku ya Alhamis tunamzika na tumeshamzika. Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema na ajalie kabri yake ni kabri miongoni mwa bustani za peponi, na amfungulie kila kheri katika makazi yake haya aliyoyaendea, Na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almamati, aturuzuku mema, tukiondoka na sisi tutajwe kwa wema insha Allah. Kwani wanasema kama alivyosema Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, waj'al li khairan waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie utajo mzuri kwa watakaokuja. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu atupe utajo mzuri kama alivyopata shekhe wetu, watu wote wanamkumbuka kwa mema yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Kwanza kabisa, kwa niaba ya watu wote wa karibu wa Sheikh Ismail bin Muhammad marhum ambaye tumemzika muda si mrefu katika makaburi haya Msasani, kwa kweli tunatoa shukurani za dhati kabisa wale wote ambao waliokuwa tangu kipindi ambapo waliposikia shekhe wetu, mlezi wetu, baba yetu Sheikh Ismail bin Muhammad akiumwa, na mpaka leo hii tumeweza kukamilisha safari yake ya hapa duniani tukiwa tumemstiri hapa katika makaburi ya Msasani. Kwa hakika msiba huu wa Sheikh Ismail bin Muhammad ni msiba mzito sana. Tunaweza tukasema kwamba ni miongoni mwa misiba ambayo mikubwa mizito iliyowahi kutokea katika mji huu wa Dar es Salaam. Sote tunaelewa marehemu Sheikh Ismail bin Muhammad alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kheri, ni mtu ambaye mshauri, ni mtu ambaye mlezi, ni mtu ambaye baba kwa maana ya baba, ni mtu ambaye rafiki kwa kila mtu, ni mtu ambaye ni taasisi kama vile ambavyo wengi ambavyo wamemuita kwamba alikuwa ni taasisi. Kwa nini? Kwani yoyote ambaye mwenye shughuli yake katika mji huu wa Dar es Salaam, iwe shughuli ya maulid au shughuli ya harusi au shughuli ya khitma au shughuli yoyote ya furaha au huzuni, basi akigonga mlango wa Sheikh Ismail, basi anajua pale mimi nitakuwa nimetimiziwa yale ambayo ninayotaka. Kwa hakika Sheikh Ismail amejiandaa na safari hii. Ukimtizama jinsi alivyokuwa, basi ule Uislamu kwa maana ya Uislamu, basi mtizame yeye sehemu yoyote akihudhuria, basi nuru iliyotanda katika mwili wake na nuru iliyotanda katika uso wake unatamani wewe kuwa karibu. Huyu ndiye ambaye alikuwa Sheikh Ismail. Sheikh Ismail alikuwa ni mwalimu. Kama hajakufundisha wewe Qur'ani, basi wanafunzi wake katika mji huu wa Dar es Salaam watakufundisha, na kama si wanafunzi wake, basi wanafunzi kwa wanafunzi. Yoyote unamkuta mwenye sauti nzuri au hodari katika kusoma Qur'ani, ujue ametoka katika mikono ya Sheikh Ismail ibn Muhammad. Lakini Sheikh Ismail ibn Muhammad hakutosheka hapo kujiandaa na safari yake hii ya akhera, lakini pia vile vile alikuwa ni mwanabiashara, akijibidisha kufanya kazi, akijibidisha kutafuta riziki yake kwa kupitia mikono yake. Hivyo ametuachia pengo na ametuachia huzuni, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kwa msiba huu uwe ni msiba ambao utatupa subra, lakini pia vile vile utatupa mazingatio kwamba hapa duniani sote ni watu wenye kupita, lakini tumejiandalia nini haswa kwa sisi vijana ambao tuliobakia katika vijana wake. Tujifundishe na yale yote tuliyojifundisha kupitia kwake, basi tuyaendeleze, kwamba haya tuliyoyachuma kwake tuyaendeleze katika maisha yetu ya hapa duniani. Sheikh Ismail alikuwa akipenda sana masala ya kielimu. Kwa hiyo hivyo, ili Uislamu alikuwa akisisitiza uende mbele katika mji wetu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ni lazima tuwafundishe vijana wetu elimu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mafundisho yote ambayo tuliyoyapata kutoka kwake, basi atupe taufiki Mwenyezi Mungu kuyakamilisha. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala hapa ambapo amelala ajalie kaburi lake kuwa ni raudhu min riyadil janna, na amjalie mahala hapa alipolala kuwa ni sehemu ambayo ataweza kukutana na aulia waja wema, lakini pia vile vile na wale wote ahbab na wapenzi wake wakiwemo Sayyid al-Habib Hussein Badawi na wengine wote waweze kukutana huko. Mwenyezi Mungu amwafikishe hilo. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa fursa ya kumweleza Sheikh Ismail bin Muhammad bin Salim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jambo kubwa sana ambalo mimi mwenyewe likinitachi na kunigusa na kulionea raha kwa Sheikh Ismail ni lile fungamano lake na watu wakubwa, hasa hasa watu wa riadha kwa ujumla, akiwapenda, akiwaheshimu hali ya mwisho. Sikuona mfano wake, mtanisame, sikuona mfano wake, alaka yake. Nampigia simu shekhe, kumekuja wageni kutoka Lamu, kesho nataka unifanyie chakula. Pale pale anaamrisha kinafanya chakula na mambo kama hayo ambayo hayasemeki. Akiwaona watu wa riadha, hata awe mgonjwa namna gani. Safari moja aliumwa maradhi ya hali ya juu kabisa, hana kauli, amelala. Mara akaingia mwenye baba. Alipoingia mwenye baba aliinuka akakaa. Mwenye baba anambia kaa kaa shekhe, la la la, akamwambia hapana, furaha yangu nimeshapata afya. Akawageukia watu wake, akamwambia mmewaona wanavyonipenda, mmewaona wanavyonipenda. Ni wajibu wake mwenye baba kuja mtizama kwa kila namna, lakini ile furaha yake ya mwenye baba, na kweli ikawa ndo siku ile akaanza kula, akaanza kukaa, akapata afya kwa kumuona mwenye baba. Taaluki yake ilikuwa kubwa sana sana. Na Said Hussein usiseme, alipokufa Said Hussein bin Ahmad Badawi akasema mimi siwezi kukaa, Muhammad ananiambia mimi nitakuwa sina raha katika maisha yangu kama sikuenda kumzika Said Hussein Badawi. Akamwambia lakini afya yako haikuruhusu, safari ni mbali. Akanambia lakini sitakuwa sina raha. Mpaka alipokuja daktari wake kumzuia kwamba asende kumzika Said Abdul Qadir, Said Hussein bin Ahmad Badawi, ndio akashusha mabega yake na kukubali. Lakini taaluki yake ilikuwa ni kubwa kiasi hicho, kiasi ambacho hata sina la kusema, maanake na ahli beti kwa ujumla, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kumuudhi usimpangie barnamiji nyumbani kwake, amekuja ahli beti wa aina yoyote. Ikiwa hukumpangia sehemu yake afanyiwe jambo kwake, basi hapo ni ugomvi, urafiki unaweza kukatika. Kwa sababu gani? Muhammad, mbona mimi hukunipa fungu langu? Hii ndiyo maisha yake, na Mwenyezi Mungu amemjalia kwa maisha matukufu haya, na amepata utukufu wote mnaosikia na mengine mtayasikia katika khitma mbalimbali. Wabillahi, mimi jina langu Muhammad bin Ahmad Badawi bin Abubakar Shibli bin Umar Kullatain, Mzanzibari, lakini mamangu ndio amezaliwa huko Riadha, ni mtoto wa Riadha. Ndo taaluki yetu mimi na yeye tukiwa wakati huo. Na udogo wangu kwa umri, nilikuwa Sheikh Ismail nilomwambia katika pia fungamano letu, nilomwambia kwangu huwa ni amri, nilomwambia kwangu huwa ni amri. Mwisho wake Dr. Saleh ni shahidi yangu, alinihusia nende akifa, ananiambia mimi nizike huku shambani kwangu, na markazi yake anajenga. Kamwambia utanisame, ukifa kabla markazi haikusimama sikuziki huku. Kauli yake hawezi kusema mtu yoyote, neno lako ni amri kwangu. Mwenyewe alikuwa kishapanga katika, lakini pale pale akageuza, neno lako ni amri kwangu. Nguo hii hapa niloshika mkononi, kwa nini nimefunika juu ya jeneza lake? Katika jambo alilokuwa akilifurahia maishani kwake, na amenitajia mara nyingi sana kwamba siku ya harusi yake washapangwa wenye kupangwa kusoma kasida, kusoma milango na mwenye kumfungisha. Mara akaingia Said Ali Badawi bin Habib Saleh, bila kuwa ni lazima, manake Said Ali Badawi au Al-Habib Ali alikuwa na nidhamu yake ya kuja huku Dar es Salaam, ilikuwa ni mfungo 6 na Ramadhani, lakini akatokea ghafla siku ya harusi ya Sheikh Ismail bila kujulikana. Basi pale pale Watu wote wakawafikiana kwamba khutba atafunga Said Ali Badawi. Hili mwenyewe kila akilikumbuka alikufurahika nalo. Sasa na leo Mwenyezi Mungu mimi amenikumbusha kwamba Sheikh Ismail alikuwa akimpenda sana Said Ali Badawi, na nyumbani kwangu nimegeiwa na warathi wake Hussein bin Said Ali Badawi shali yake hii, nikaona nimfunike nayo atabaruku nayo, lakini ile shuha inaitwa ubinafsi umenishinda, sikuweza kumzika nayo, nataka nikifa niziko nayo mimi. Wabillahi tawfik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi la yabqa illa wajhuhu wa la yafna illa khalquhu wa la yadumu illa mulkuhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakika ni simanzi kubwa na giza na sikitiko zimetanda kwenye mioyo yetu sisi tulioko hapa Dar es Salaam na hata ambao kwamba hawapo Dar es Salaam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika sifa alizomsifu Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, moja alimwambia inna Ibrahima kana umma. Nabii Allah Ibrahim pamoja na umoja wake kwamba yeye mmoja, lakini ilikuwa kazi anayofanya na sifa Mungu alomjalia ilikuwa ni sifa ya kuwa yeye ni umma. Umma ni neno la Kiarabu lakini linatumika kwa Kiswahili. Na vile vile sifa hii ilikuwa ni sifa amejipamba nayo shekhe wetu Sheikh Ismail bin Muhammad, ambao hivi punde tunatoka kumzika, na Mwenyezi Mungu aijalie kabri yake ni raudhatan min riyadhil janna. Kwa nini kuwa ni umma? Kwa sababu ilikuwa mazungumzo yake na ndoto zake na hisia zake wakati wote ni kupeleka Uislamu mbele. Kila mmoja akikutana naye hisia zake zinakwenda kwa yule mtu pamoja na namna alivyo, lakini zinapeleka katika kupeleka Uislamu mbele. Saa zote mazungumzo yake ni namna gani tutaweka mabadiliko na tutaleta maendeleo. Na hakutosheka katika mazungumzo tu, bali ilikuwa ni mfanyaji mkubwa. Sheikh Ismail ametufanyia mengi katika kupeleka Uislamu mbele, si Tanzania tu, bali hata nje ya Tanzania, si kwa vijana bali hata kwa wakubwa, si kwa madarasa bali vijana waliokuwa hawapo kwenye madarisi, akiwakusanya na akiwaweka pamoja mpaka wale vijana akiwatoa katika pengine mambo mabaya na katika kutojielewa, wakainuka wakawa ni vijana wenye kujielewa. Leo pengo hii sijui nani ataiziba. Hakika ni pigo kubwa kwetu sisi Waislamu kiujumla, siwezi kusema Tanzania, Waislamu kwa jumla wake, ni pigo kubwa kumkosa Sheikh Ismail bin Muhammad. Hakika ni mtu alokuwa ana dhamira kubwa, ilikuwa ana nia kuweka markaz kubwa sana ambayo kuwakusanya vijana wanaoslimu. Fikra hii wengi hatunayo. Yeye alikuwa ana fikra kuwatafutia vijana wanaoslimu sehemu, kituo, waweze kufundishwa dini yao, waweze kujielewa, waweze kumfahamu Mola wao. Haya yote ni mipango na ndoto ambazo kwamba ilikuwa anazo Sheikh Ismail bin Muhammad. Leo tumemzika. Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya kwenye mizani yake na kwenye kitabu chake. Japo hakuyafanya, lakini alikuwa ana nia thabiti ya kufanya na kutekeleza. Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema, na ajalie khairati zake zote za aqwala na afala ziingie katika mizani ya hasanati, wizani wake uwe mzito, iwe ni sababu ya kwenda peponi bighairi hisab. Mwenyezi Mungu amruzuku yeye pepo na aturuzuku na sisi pepo, na ukifika wakati wetu tufe katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na vile vile Mwenyezi Mungu ainyanyue Sana TV iweze kuendelea, Sana TV na wafanyikazi wake wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awape mambo mazuri, awatengezee mambo yao, awape mafanikio ya dunia na akhira. Kama anavyopeleka dini mbele, basi na Mwenyezi Mungu alipeleke jina lao mbele, liwe mbele na mbele na mbele mpaka siku ya Kiyama, liwe Sana TV ni channel yenye kuongoza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.